Naam, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC kitimua kivumbi katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa siku hii ya leo ambapo wenyeji Da Young Africans wakiwalika Ruvu Shooting wakiwa na msemaji wao Masau Bwire. Ikielekea mtanange wa siku hii ya leo, Masau Bwire ameweza kutoa kauli za kuhamasisha, kauli zinafurahisha, kauli za kuchochea, nakwambia na papasa nyuma na mbele. Basi ngoja mimi nikupeleke moja kwa moja uweze kumsikia Masau Bwire ameweza kuzungumza nini kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Huyu hapa msikilize.
Yaani unajua wamekuwa wakikutana na wasaizi yao wa aina hiyo ya wao kupata matokeo chanya, lakini hii Ruvushooting Watanzania wakiita Barcelona ya Bongo ni vitu viwili tofauti kabisa na hao waliotangulia wakikutana na Yanga na Yanga akachomoza na matokeo chanya. Wanasema ni moto unawaka. Mimi nadhani huo moto wao unawaka kwenye mabua. Unajua mabua ukipuliza tu moto basi yanalipuka yenyewe. Lakini tunakuja sisi, ndugu yangu, tunakuja sisi. Uliwahi kuona moto unateketeza mashamba ya mkonge? Hata siku moja. Kwa wale ambao wamelima na wanaujua mkonge ukoje na moto ukipita humo unakuweje, basi watakuwa mashahidi wazuri katika hili. Ninachozungumza ni kwamba tumejitayarisha, tumejiandaa, tumejiweka vizuri na tuko sawa sawia kabisa katika uwezo wa kucheza mpira kwa sasa na kuelekea mchezo wa jioni ya leo. Tunahitaji na tumedhamiria tupate matokeo chanya ili kwanza kuthibitisha ubora wetu kwa Watanzania, lakini pili kuonesha dhamira yetu tulionayo msimu huu wa ligi kwamba hatutanii, tuko sawa sawa na tuko makini katika kuhakikisha kwamba tunaifikia. Wachezaji wetu morali yao iko juu sana, wamehapa, wameahidi kufanya mambo makubwa, lakini pia benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Charles Boniface Mkwasa, lengo lake ni kutaka kuonesha kwamba tunachukua pointi 3 kutoka kwa Yanga ambao kwa sasa ni vinara wa ligi.
Ndio.
Lakini pia kumekuwa na hamasa kubwa sana Mkai, kumekuwa na hamasa kubwa sana kutoka kwa uongozi wa Ruvushooting.
Masau, ndio.
Kana alipita Elias Mnyani, lakini mlezi wetu Meja Jenerali Mabele, ambao wote hawa kwa ujumla wao wamekuwa wakitoa hamasa kwa vijana kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 katika mchezo wa hii leo. Kwa hiyo Yanga wasiuone mchezo huu kama ni bweteke bweteke hivi. Ni mchezo mgumu sana ambao wao watakuja kuusimulia tofauti na wanavyosimulia sasa, kwa sababu sasa kila mmoja mpenzi na mshabiki wa Yanga yeye ni kwamba na pointi 3 leo kutoka kwa Barcelona ya Bongo. Thubutu, tuko vizuri na watadhalilika baada ya dakika 90.
Naam. Naam.
Kwa hiyo na
Masau Bwire, kwa ufupi tu Masau Bwire, leo mtaingia na staili gani ya Papasa Square ama mtaingia na staili gani Masau Bwire, kwa ufupi sana?
PTK Mkai, PTK ambayo tunasema imenolewa kuwili, sasa hivi inakata mbele na nyuma. Ukija kinyume nyume unakatwa, ukija kwa mbele unakatwa, inakata nyuma na mbele. Kwa hiyo leo itajidhihirisha katika uwanja wa Mkapa kuanzia hiyo mishale ya saa 12:15 dinga hili litakapokuwa linaanza.
Naam, kwa hiyo Yanga mtawapapasa.
Tutapapasa kila eneo tutakaloona linastahili kupapaswa, kwa sababu tuko vizuri, tunayo sababu na uwezo upo wa kutosha, tena mkubwa sana, tofauti na watu wanavyotutazama kabla hatujafika uwanjani.
Da. Yeah. Asante sana Masau Bwire, nikutakia asubuhi njema.
Kila laheri, kazi njema, karibu tuburudike baadaye na soka safi kabisa kutoka kwa vijana wa Barcelona ya Bongo, Ruvushooting, tukiibuka na pointi 3.